Ebana, katika pitapita zangu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa katika mtandao wa X ama Twitter, nimekutana na taarifa hii ambayo ameposti mtu aitwaye Hilda Newton. Ameandika kuhusiana na taarifa kumuhusu yule mtoto ambaye alichoma picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na mwisho wa siku alikamatwa na polisi na baadaye akaachiwa mara baada ya kulipa faini ambayo alitakiwa alipe shilingi milioni 5 za Kitanzania. Lakini siku kadhaa mara baada ya kuachiwa mtoto huyu, baadaye alipotea kusikojulikana. Sasa basi, kuna taarifa zilizokuwa zikisema ya kwamba baba yake anamtaka mwanae, lakini sasa Hilda katika ukurasa wake wa Instagram kaandika maneno haya, mimi nanukuu: nimepigiwa simu nyingi sana na watu wakiniuliza kama mwanangu Shadrack Chaula amefariki kweli, kwani wanaona taarifa za kifo kwenye mitandao. Mimi baba yake naumia zaidi, kwani mwanangu tangu alipotekwa sina habari yake na wala sijui yupo wapi na ana hali gani. Kama amefariki, naomba maiti nimzike mwanangu. Baba mzazi wa Shadrack Chaula. Mwisho wa kunukuu. Kwa maana mzee huyu anafafanua hapa kuwa mwanake hajamuona na wala hajampata, lakini kama kuna maiti basi wampe maiti aweze kumzika mwanake, kwa sababu anapata ripoti mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kuwa mwanake amefariki dunia, wakati yeye hana habari zozote kumuhusu mwanake, kwa sababu aliachiwa na baadaye akapotea kusikojulikana na watu wasiojulikana ndio waliomchukua mtoto wake huyu ambaye alifanya kosa la kuchoma picha ya rais. Sasa basi, baba huyu anataka mwanake hata maiti tu ili aweze kumstiri mwanake. Yapi maoni yako? Andika hapo katika sehemu ya comment.